Popote pale ulipo, karibu sana kwenye saa hii na kipindi maalum ambalo tunarusha kila siku ya Jumapili. Tunakujia pale popote ulipo, iwe uko kwenye daladala, iwe uko kwenye basi, popote uko kwenye ndege, kila mahali, ya kwamba uamini kwamba nakutia moyo kwamba uamini kwamba Yesu ni yule yule jana na leo na hata milele. Hebu tuwapigie watazamaji wetu jamani, tuwakaribishe wanatuangalia live pale nyumbani, wanatazama sasa, hebu wapigie makofi kwa nguvu kabisa wale watazamaji wetu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Hiki ni kipindi kinakujia moja kwa moja, na somo letu la mchana wa leo linaitwa kwa kuwa sasa umeamua kuokoka. Kwa kuwa sasa umeamua kufanya nini? Leo tunaenda kufundishana baada, kuna maisha ya wokovu na kuna maisha baada ya jinsi ambavyo ulikuwa unaishi. Ukiokoka unapasa uwe namna gani? Bwana asifiwe sana. Jinsi ya kuwa Mkristo mwenye afya. Haleluya. Mwambie jirani yako lazima uwe na Mkristo mwenye afya. Tukatae Ukristo wa kwashako. Haleluya. Ukiokoka lazima uweze kuwa na nguvu za kiroho. Bwana asifiwe sana. Mtumishi ametoka pale, ninaomba muwasaidie watoto, tunawapenda watoto kidogo. Haleluya. Tunawapenda watoto, wapige watoto makofi kabisa. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Hebu tuwapigie watoto wetu makofi jamani. Ndio maana tumewatengea sehemu yao nzuri, na pia wazazi mweze kuwasaidia watoto. Mungu ni mwaminifu jamani. Hebu tuwapigie wazazi na watoto makofi kabisa. Haleluya, haleluya. Kwa kuwa sasa umeamua kuokoka. Huu ndio ujumbe wa mchana wa leo. Kwa kuwa sasa umeamua kufanya nini? Umeamua kuokoka. Bwana asifiwe sana. Tuna vitu vingi vya kuzungumza, vitu vikubwa, tunaweza tukazungumza vitu vingi. Lakini watu wengi wanapuuza wokovu. Hebu sema wokovu. Wanakuambia ukiokoka, eti watu waliokoka ni watu wamefilisika. Mwambie jirani yako ni uongo. Eti watu waliokoka ni watu wameshindikana na maisha. Mwambie jirani yako huo ni uongo. Mimi ni shahidi, niliokoka nikiwa sina chochote kile, na baada ya Yesu amenirejesha vitu vyote. Piga Yesu makofi. Amenirejeshea amani. Hebu sema amani. Amenirejeshea afya. Hebu sema afya. Nina uwezo wa kuhubiri injili bila kifaduro. Haleluya. Nina uwezo wa kuhubiri injili bila wasiwasi wowote. Na zamani nilikuwa naishi maisha ya kuungaunga, kudunduliza. Haleluya. Wokovu unakurejeshea maisha yaliyojaa utimilifu. Naomba mtu mmoja anifungulie ile Luka sura ya 15 mstari wa 17. Shoma shap shap. Haleluya. Kwa kuwa sasa umeamua kuokoka. Bwana asifiwe sana. Wa 17.
Luka
Sura ya 15 mstari wa 17.
sura ya 15 mstari wa 17 inasema, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. 18.
Soma 17 tu. Rudia tena vizuri wote, sijui kama wamesoma. Na tulipeana changamoto wiki iliyopita kwamba hakikisha tunapokuwepo kwenye maombi ya fellowship, tunapokuja nyumbani kwenu mhakikishe mna Biblia, karatasi au mna diary kabisa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Luka 15 mstari wa 17. Alipozingatia moyoni mwake,
Tulia, hebu sema kuzingatia.
kuzingatia, kuzingatia,
Hebu sema kuzingatia. Ukiokoka lazima uwe na msingi wa kuzingatia. Hebu sema kuzingatia.
kuzingatia.
Ehe.
Alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Tulia, nikwambie siri moja. Hebu sema Mungu wa mbinguni ametuletea wokovu.
Mungu wa mbinguni,
Hebu sema wokovu.
wokovu.
Lakini pamoja na wokovu bado kuna watu wako mtaani wanateseka na shida.
Ndio.
Anasema ugonjwa wangu huu, Bwana asifiwe sana.
Nina
Asa anasema Mungu ndiye amesababisha hiki na kile. No. Lakini mtu mmoja, hebu sema, akazingatia, akajua kwamba Yesu alikufa kwa ajili yake.
akazingatia.
Haleluya, piga basi makofi.
Amen.
Kwamba ukiokoka lazima uwe na afya. Hebu sema afya ya kiroho.
Afya ya kiroho,
Jinsi ya kuwa Mkristo mwenye afya. Hebu sema mwenye afya.
mwenye afya.
Hebu fikiri juu ya mambo yafuatayo. Hebu sema mshumaa.
Mshumaa ukiwaka, hebu sema mshumaa ukiwaka.
Mshumaa.
Huwezi kuwasha mshumaa au ukautupa, lazima unapowasha mshumaa ukae kwenye kigango. Unaitwa nini Mrs. nani? Unaitwa kigango. Kinaitwa nini?
Kiango.
Kiango. Unaweka juu unawaka. Unafanya nini?
Unawaka.
Ukiokoka lazima ukae na watu ambao wamefanana na wewe. Piga basi makofi.
Amen.
Ukiokoka, hebu sema ukiokoka. Wale wamama ambao mnaopika wali au chakula nyumbani kwenu, wakati unawasha jiko lako na nani, unawasha jiko lako pale na mkaa. Hebu sema mkaa.
Ka.
Hebu sema mkaa.
Ka.
Huwezi kwenda kuchukua mkaa wa baridi ukauchanganya na baridi. Hebu sema havitaenda.
Havitaenda.
Hebu sema viendi. Ukiokoka lazima ukae na watu wenye moto wa Mungu. Piga Yesu makofi.
Amen.
Ni sio kwamba kwa kuwa sasa umeokoka. Kwa kuwa sasa umefanya nini? Hebu soma tena neno vizuri pale. Kwa sababu kuna watu wengi wakishaokoka wanapuuza wokovu, wanafikiri wokovu ni maisha ya kawaida tu.
Nitaondoka.
Soma pale.
Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Tulia. Hebu sikiliza, hebu sikiliza. Hebu sema kutubu, hebu sema toba.
Toba.
Nataka nikupe siri moja, Mungu hajakuandalia uishi maisha unayoishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema hivi, hivyo hivyo Wakristo wa kanisani ni kama kishikio cha mshumaa au kiango kati ya taa na umeme, waya wa stima na ni mahali pa kutoa mizizi ili uweze kusimama, kuangaza na kukua. Hebu sema kukua.
Kukua.
Na mimi nazungumza habari za kwa kuwa sasa umeokoka ili uweze kuwaka. Hebu sema kuwaka.
Kuwaka.
Au uweze kuwa kama mshumaa unang'aa.
Yes.
Lazima ushirikiane na watu waliookoka. Piga Yesu makofi.
Amen.
Kwa sababu kuna watu wana Ukristo wa viraka. Hebu sema viraka viraka.
Viraka viraka.
Hebu sema viraka viraka.
Viraka viraka.
Jumapili haleluya, haleluya.
Amen.
Jumatatu malaria imerudi, ugonjwa wangu umerudi. Mwambie jirani yako sio wokovu tunahubiri. Haleluya.
Amen.
Tunahubiri wokovu ambao unawaka, unang'aa.
Yes.
Mpigie Yesu makofi. Wokovu ambao ni zaidi ya moto. Hebu sema zaidi ya moto.
Zaidi ya moto.
Anasema hebu fikiri juu ya mambo yafuatayo. Mishumaa hushikiliwa na vishinikizo vyake. Ukiokoka lazima ukae katika maombi. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Jumapili ni kufundisha misingi ya kupokea miujiza. Nikakwambia namba moja, ili uweze kupokea miujiza yako unaendelea pale pale. Hebu sema cha kwanza, ujifunze neno la Mungu.
Cha kwanza. Amen.
Ujifunze nini?
Neno la Mungu.
Ujifunze, uliusome neno. Hebu sema cha pili, lazima uishi maisha yaliyojaa imani, kwa sababu bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu.
Cha pili. Maisha.
Na chochote kile ambacho unakipokea hapa duniani bila imani, hebu sema ni dhambi.
Yes. Amen.
Tumeokolewa kwa imani, kwa neema. Haleluya.
Amen.
Tunaishi kwa imani.
Amen.
Tunaishi kwa nini?
Imani.
Tunafanya vitu kwa imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunafanya ibada kwa imani. Tunaruka kwenye mitandao ya jamii kwa imani. Tunabarikiwa kwa imani, kila kitu kwa imani. Hebu sema cha tatu, ili uweze kupokea muujiza wako lazima uishi kulitendea.
Cha tatu.
Hebu sema kutii, hebu sema kutii.
Kutii.
Utembee kwa kulitii neno 100%. Piga Yesu makofi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Je, inawezekana uwe Mkristo bila ya kwenda kanisani? Hebu sema maswali. Kuna watu wengi nashuhudia, nafanya mambo ya Injili, ninahubiri Injili ya Yesu Kristo, nimezunguka Dar es Salaam nzima kila mahali.
Maswali.
Watu wengi wanakuambia kwamba mtumishi, nikishaokoka mimi na dini yangu. Samahani uelewe. Hapa hatuzungumzi habari za dini. Anakuwa unaenda nyumbani kwake, unamtembelea, anakuambia sasa na dini yangu. Sasa swali naulizwa hapa, je, inawezekana uwe Mkristo bila kwenda kanisani? Je, mtu anaweza kuwa baharia bila kwenda baharini? Hebu sema baharia.
Baharia.
Samahani, nakufundisha mafundisho yenye nguvu sana uelewe, kwa sababu watu wameokoka, waliokoka wameacha wokovu wao, hawaendi tena kwenye maombi, hawana ushirika na Roho Mtakatifu, hawana ushirika tena na mambo ya ibada, wameacha. Bwana asifiwe sana. Huwezi kuwa baharia. Hebu sema baharia, kila mmoja aseme baharia.
Baharia.
Sasa hivi namshukuru Mungu tuko Dar es Salaam. Pigie Yesu makofi. Nataka sasa hivi uende kule baharini, kule pwani, ukakutane na watu wanaitwa mabaharia. Huwezi kuitwa baharia mpaka uingie Baharini. Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Na huwezi kuitwa Mkristo, lazima uwe ni mtu wa ushirika, uwe ni mtu wa fellowship kwenda kanisani.
Amen.
Mpigie Yesu makofi kabisa. Sasa ujumbe unasema hivi, je, hebu sema je?
Je.
Hebu sema je?
Je.
Inawezekana uwe Mkristo? Eti Neema, Mkristo bila kwenda kanisani? Hebu sema haiwezekani. Hebu soma tena nilikuwa tunasoma pale. Luka sura ya 10 mstari 17. Tuna maandiko mengi, Mungu atusaidie. Ujumbe wa mchana wa leo kwa ibada ya leo Jumapili ya leo tarehe 15 unaitwa kwa kuwa sasa umeamua kuokoka. Kuna maisha ya kuishi sasa baada ya wewe kumpokea Yesu. Soma pale. Luka sura 15 mstari 17.
Inasema, alipozingatia moyoni mwake alisema.
Tulia, hebu sema kuzingatia.
Kuzingatia.
Ukiokoka kuna vitu inabidi uwe na details. Ukiokoka uwe na very sensitive baada ya kuokoka. Kwa sababu ukifanya mchezo kuna watu wengine wameokoka bado wamerudi katika ulevi. Watu waliponywa kwenye makutano ya crusade. Ndio maana wiki ijayo kama mtumishi alivyoomba hapa, tunarejesha ile nguvu ya the big November crusade. Tutaenda Kerege. Haleluya. Tutazunguka maeneo ya Bunju kushirikisha watu habari za uzima wa milele na jinsi gani ambavyo nguvu za Mungu zinavyofanya kazi kupitia jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi.
Amina.
Alhamisi ijayo tunakuja tena Bagamoyo.
Haleluya.
Haleluya. Ile Juma ya Alhamisi ijayo tunakuja Bunju.
Yes.
Alhamisi Jumatano ijayo tunakuja Bagamoyo kumaliza mwaka ukisherekea uzima wa milele. Wapigie watazamaji wetu makofi pale. Haleluya.
Amen.
Soma pale tena vizuri.
Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
Tulieni, watu wangapi hapo mtaani wanateseka? Na usema ukweli, huyu mtu anazungumza maneno namna hiyo alishaokoka miaka 10. Lakini hakupata mafundisho ya wokovu. Wakafikiri kuokoka ni ushamba. Wakafikiri wokovu ni watu waliofilisika. Kwa hiyo kutia moyo, kwenye wokovu vile vile kuna matajiri. Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Wakasema kuokoka ni watu walioachika katika ndoa. Hamna. Ndoa za watu waliokoka ni ndoa zilizo imara kushinda za watu wote duniani. Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Ni ndoa zenye raha na furaha.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu naomba mfungulie Matendo ya Mitume sura 16 mstari 31 pale. Kwa kuwa sasa umeokoka. Kwa kuwa sasa umefanya nini? Umeokoka. Soma pale. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari 31. Asante. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 31. Soma mtumishi, asante.
Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Tulia, kuna watu wanauliza maswali. Sasa mtumishi, nifanyeje? Nina dini yangu nzuri, sikiliza nikueleze. Mimi nilikuwa na dini bora kushinda kwako, unaniangalia sasa hii hapa, pale unaniangalia sasa pale nyumbani, uko kwenye basi, umekaa hospitalini, umekata tamaa. Lakini Mungu Roho Mtakatifu ndio ameruhusu ufungue hichi kipindi saa hii. Kwa sababu neno la Mungu linasema hivi, unapokuwa umeokoka, hebu sema umeokoka, na ukarudia yale maisha ya kale, mapepo yanarudi maradufu.
Yes. Umeokoka.
Kwa sababu ile nyumba ulipookoka maisha yako yalisafishwa. Haleluya.
Yes.
Ulipookoka maisha yako yalitakaswa. Ulipokuwa umeokoka maisha yako yalikuwa masafi kabisa. Sasa uliposhindwa kupata msingi wa wokovu, kwa sababu wengine wanakuambia kwamba ukiokoka ni ushamba. Ngoja nikueleze, kuokoka sio ushamba. Watu waliokoka ni watu ambao wenye ufahamu. Pigie Yesu makofi.
Amen.
Sasa unasema, sasa mtumishi, nifanyeje? Ninaogopa kuokoka kwa sababu ya mjomba wangu. Ninaogopa kuokoka kwa sababu ya bosi wangu. Unaogopa kuwashirikisha watu habari za Yesu kwenye ofisi yako. Unaogopa kumshirikisha headmaster wako wokovu. Unasema kwamba atakata mtihani wako. Mwambie lako ni uongo wa shetani.
Ni uongo wa shetani.
Hebu soma tena vile vizuri. Waliwauliza watumishi maswali. Sasa tufanye nini sasa? Tuokoke. Soma tena pale.
Wakamwambia, Amini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Hebu sema ukiamini Bwana Yesu.
Muamini Bwana Yesu.
Neno la Mungu linasema hivi kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na ukimwamini ndani ya moyo wako, haupasi kuamini wokovu kama kasuku tu. Watu wanakirikiri kwenye maneno tu, wanakiri. Hapana, unaishi ile maisha yaliyojaa halisi. Nimekupa changamoto. Je, baharia anafanyika baharia bila kwenda kwenye maji? Huwezi kuniambia wewe ni Mkristo huendi kwenye maombi. Huwezi kuniambia wewe ni Mkristo huendi ibadani Jumapili. Unafungua biashara Jumapili lakini bado unasema ni Mkristo. Hapana. Anasema kwamba ukishaokoka kuna maisha mengine unapaswa uyafuate.
Ndiyo.
Mshumaa hauwezi kuwaka. Hebu sema kuwaka.
Kuwaka.
Mpaka mbio za kumaliza mwaka 2020. Umepitia mateso mengi sana. Ngoja nikueleze. Kristo Yesu pekee, mume wako anaweza asijue yale unayopitia. Mwalimu wako anaweza asijue. Mchungaji wako anaweza asijue yale maumivu unayopitia.
Yes.
Lakini Yesu ndiyo njia pekee na uzima, atasababisha kutuliza dhoruba la maisha unayopitia wewe. Nisome Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 12. Huu ni ujumbe wa kipekee sana. Tuko kwenye majira ya kumaliza mwaka, lazima ukae chini. Wengine wameokoka, wameacha wokovu, wameenda kwenye crusade, wamelia wakati wanampokea Yesu. Dhoruba zilipokuja kacha wokovu, shida na mateso na ziki zilipokuja, hawakuelewa wokovu kwamba ukishaokoka kuna mfumo ambao unapaswa uishi. Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 12. Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 12.
Inasema, kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini, na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile.
Rudia, nataka usome hilo neno mara tatu mtumishi. Rudia tena mara pili.
Imeandikwa, kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini, na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile.
Tulia kueleza. Hebu sema ukishaokoka.
Ukishaokoka.
Galatia 2:20 nasema hivi kwamba sio wewe, mimi naitwa Fred. Haleluya. Sio Fred anaishi tena bali ni Kristo. Hebu sema Kristo. Kwa sababu ukishaokoka umemkabidhi Yesu maisha yako.
Kristo.
Haleluya.
Amen.
Umemkabidhi ndoa yako, biashara yako, kampuni yako, ufahamu wako wote unamkiri Kristo.
Yes.
Paulo anatuletea ufunuo kwamba anajua. Hebu sema anajua.
Anajua.
Hebu sema anajua ya kwamba kile alichokiamini, hebu sema alichokiamini kinahifadhiwa mbinguni kwa kupitia uzima milele.
Anajua. Alichokiamini
Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Hebu sema, sikiliza, hebu sema Biblia.
Biblia.
Biblia inanena wazi wala haisiti. Tunapoisoma tunapata hakika. Hebu sema tunapata nini?
Hakika.
Hebu sema Biblia hii tunapoisoma tunapata hakika wazi wazi ya kwamba kile ambacho umempokea Yesu, umemkubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anasema, hebu sema hakika atakulinda.
Biblia hii tunapoisoma Hakika.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Soma tena pale vizuri.
Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari.
Hebu sema kutayari.
Wala sitahayari.
Sasa unajua kuna watu wengine wakishaokoka wanaona majaribu yanapokuja, mateso, wasiwasi, wanakuwa na wasiwasi. Hebu sema mwambie jirani yako ukishaokoka utulie. Hebu sema utulie.
Utulie.
Sio wewe tena. Kwa sababu gani? Uelewe kinachokwenda kutokea. Sasa mtu akishaokoka badala ya kuishi maisha Yesu anavyotaka, anataka amfundishe Yesu. Mwambie jirani yako huwezi kulifundisha, huwezi kumfundisha Yesu.
Huwezi kumfundisha Yesu.
Huwezi kumfundisha nani?
Yesu.
Ukishaokoka unaongozwa na Holy Spirit. Hebu sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Haya ni mafundisho tutafundisha mpaka Desemba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni nini maana ukishaokoka sasa kuna msingi maisha unapaswa uyaishi.
Yes.
Soma tena pale vizuri.
Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini, na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile.
Tulia. Hiyo hebu sema ufunuo.
Ufunuo.
Ukishaokoka ni lazima ufike sehemu umsubiri Bwana mpaka atakaporudi.
Haijalishi utapitia shida za namna gani, haijalishi utapitia mateso mengi kiasi gani, lakini neno la Mungu linapokuja, hebu sema linapokuja, linakupa hakikisho.
Linapokuja
Hebu sema ushahidi.
Ushahidi.
Yohana 6 ule mstari wa 37. Tusome pale. Tusome pale.
Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
Rudia tena vizuri, sikiliza. Kwa sababu hebu sema ukweli, tunapokuwa tunaokoka tuna maisha tofauti tunaoishi.
Yes.
Ukiokoka saa nyingine mume wako anaweza akakuchukia kwa sababu umebeba Yesu, akakutupa.
Ndio.
Ndugu zako wanaweza akakutupa, mtaani kwako wanaweza akakutupa, marafiki zako wanaweza kukutupa, wakakwambia wewe ni mshamba. Hebu sema ni mshamba.
Ni mshamba.
Toka nimeokoka nimekutana vitu vingi zaidi ya miaka 18. Wakasema wewe ni mlokole, ni mshamba. Wakasema wewe sasa hivi umeokoka, wewe tena disco, huna tena nyumba ndogo, wewe umeokoka, umechuja. Sikiliza, nakupa, hebu sema angalizo.
Angalizo.
Ukiokoka Mungu anakurejeshea maisha yako yote. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Soma tena pale vizuri.
Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
Tulia sasa, mwambie jirani yako, kwa nini unakuwa na wasiwasi? Unasema watu wamenitupa, hujatupwa bado.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bado Mungu amekushikilia katika kile kiganja chake. Bwana asifiwe sana.
Ndiyo. Amen.
Usikate tamaa baada ya kuokoka.
Ndiyo.
Ujumbe unasema kwa kuwa sasa umeamua kuokoka. Kuokoka manake ulikuwa kwenye eneo la hatari, ulikuwa utake ufe, uhukumiwe, nitakuonyesha ushahidi.
Ndiyo.
Ulikuwa ufe katika dhambi na ukachomwe na moto wa milele milele milele, lakini sasa Mungu akakuokoa. Hebu sema kuokolewa.
Kuokolewa.
Hebu sema kuokolewa.
Kuokolewa.
Luka 19 mstari wa 10 pale. Soma. Luka 19 mstari wa 10 pale. Jinsi ya kuwa Mkristo mwenye afya ndio kitu tunachofundisha hapa leo. Bwana asifiwe sana. Kufanyika kuwa Mkristo aliyekuwa na afya. Hebu sema afya.
Afya. Luka 19 mstari wa 10.
Yes.
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Tulia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe unaendelea pale nyumbani na ambao tuko mahali hapa kanisani mahali hapa, kwamba Yesu Kristo alikuja kutafuta kile kilichopotea. Kama mtumishi alivyofundisha ile asubuhi kwamba unaibiwa. Bwana asifiwe sana. Shetani anakuibia furaha yako wewe.
Ndio.
Anakuibia ndoa yako, maisha yako, biashara yako. Bwana asifiwe sana. Hebu mpigie Yesu makofi kabisa. Soma pale vizuri kwamba huyu Yesu alikuja kuokoa kilichopotea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu zamani tulikuwa kama nini? Kama kondoo. Hebu sema tulikuwa kama nini? Kondoo.
No.
Kila mtu alikuwa anakwenda katika njia yake. Dhambi zilitupofusha macho. Tulikuwa tunaweza kwenda kwa waganga kienyeji. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa tunaweza kwenda kuona madisco kwa sababu tulikuwa tumepofushwa macho. Lakini sasa baada ya kuokoka unatengwa na dhambi. Soma tena pale.
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Tulia, hebu sema Injili.
Injili.
Injili ni ujumbe wa Mungu wala sio maoni ya Wakristo au dokezo eti mawazo ya wafuasi wa kanisa nia ya thamani maalum. Sikiliza unielewe kitu. Hebu sema Injili.
Injili.
Injili ni ujumbe wa Mungu wala sio maoni. Siko hapa kufundisha maoni fulani au hapa tukaweka sanduku la maoni. Hapa tuko kwenye kuweka, ni kitu cha halisi. Piga makofi.
Amen.
Sio maoni na kufundisha au unajua mtumishi fulani leo kanisani tunafundishana maoni. Hii sio maoni. Injili ni ujumbe wa Mungu wala sio maoni ya Wakristo au dokezo eti mawazo ya wafuasi. Hapa sikuletei maoni ya wafuasi au kwamba huduma yetu za The Grace of God tumeamua kuwa wafuasi wa jambo fulani. Hebu sema ni hakikisho kamili.
Ni hakikisho kamili.
Hebu sema ni hakikisho kamili.
Ni hakikisho kamili.
Mwanasayansi aliyegundua mtambo wa kutengeneza nguvu za umeme Michael, Bwana asifiwe sana, alikuwa mwanasayansi shupavu.
Amen.
Hebu sema shupavu.
Shupavu.
Lakini pia alimkiri Kristo hadharani. Piga Yesu makofi.
Wapo wanasayansi watafiti, wanaruka kwenye sayari, wanatafiti kwa nini Yesu alifufuka fufukaje. Bwana asifiwe sana. Lakini bado wanaamini kwamba hakuna nguvu ambazo zina nguvu kama nguvu za wokovu. Mpigie Yesu makofi kabisa, haleluya. Hebu sema jamani, Yesu ni mwema sana.
Yesu ni mwema sana.
Sema Yesu ni mwema sana.
Yesu ni mwema sana.
Warumi 3:24. Uelewa hapa tuko kutoa maono. Bwana asifiwe sana. Au dokezo fulani, kitu fulani tu, au angaa. Hapa tuko kukueleza kitu cha ukweli ya kwamba ukishaokoka unaishi maisha yenye nguvu sana.
Haleluya.
Unaishi maisha yaliyojaa mvuto. Bwana asifiwe sana. Ukishaokoka inabidi uwe na mguso katika mtaa wako. Ina
Warumi 3 mstari wa 24.
Asante.
Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Hebu sema haki.
Haki.
Hebu sema haki.
Haki.
Sasa ngoja nikupe siri moja. Hebu sema shetani hana ushahidi.
Shetani hana ushahidi.
Sikiliza, mimi zamani, hebu sema zamani.
Dhamani.
Labda unajua unapoenda mahakamani au kizimbani. Niangalie unatazama pale nyumbani. Unapoenda mahakamani au kizimbani sasa unasimamishwa pale, unasomewa, hebu sema mashtaka.
Mashtaka.
Hebu sema mashtaka.
Mashtaka.
Wanakuambia kwamba umefanya kile na kile, uliua, ulifanya kile na kile. Hebu sema mashtaka yote.
Mashtaka yote.
Hebu sema ghafla.
Ghafla.
Anainuka mtu mwingine pembeni, anasema kwamba mimi nitachukua deni lake la hukumu yake. Piga Yesu makofi.
Amen.
Hicho ndicho Yesu alichokifanya. Tulikuwa tufe katika dhambi, tulikuwa tufe katika uovu. Umesikia dada?
Amen.
Tulikuwa tufe katika nini?
Dhambi.
Sasa kuna wengine sasa hivi wataweza kukuhukumu kwa yale mambo uliyofanya Januari. Mwambie mimi sasa hivi mimi ni kiumbe kipya. Ni nini?
Kiumbe
Tusome ushahidi pale, soma ushahidi.
27.
Soma pale, huo ushahidi hapo. Kaa katika roho, asante.
24. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Mwambie nako shetani hana ushahidi tena ndani ya maisha yangu.
Shetani hana ushahidi tena ndani ya maisha yangu.
Hana nini?
Ushahidi.
Sikiliza, hebu sema ushahidi.
Ushahidi.
Sikiliza, hebu sema ukweli.
Ukweli.
Neema, umeelewa neema? Wanataka kusema kweli labda ulitoa mimba. Hebu sema ni kweli, ushahidi wanao.
Ni kweli ushahidi wanao.
Shetani anataka ushahidi tayari anao. Anasema kweli unaugua malaria, hebu sema ni kweli.
Ni kweli.
Kweli unadaiwa kodi ya nyumba, hebu sema ni kweli.
Ni kweli.
Lakini ulimwengu mwingine ambao Yesu alifanya kwamba anasema ulifanya nini? Hebu tusitumie kwa kusoma.
Ulipiwa deni Na Yesu.
Ulipiwa deni na nini? Yesoma vizuri.
Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake.
Hebu sema haki.
Haki.
Yesu Kristo alipotuokoa alitupa haki ya kuishi maisha ya ushindi. Piga Yesu makofi.
Amen.
Alitupa haki ya kukemea mapepo. Alitupa haki ya kuwa matajiri. Piga Yesu makofi.
Yes. Amen.
Sikiliza, naomba andika, naomba kama una kalamu nyekundu andika shetani hana ushahidi tena.
Shetani hana ushahidi tena kwangu.
Hana nini? Kwa sababu mimi baada ya kuokoka sasa watu wakiniona Shirima mtani, jamani, huu si ndio Shirima yule alikuwa mzinzi. Jamani, si Shirima yule tulimjua. Hebu sema nimeshasamehewa dhambi. Hebu sema dhambi.
Dhambi.
Yesu ameshachukua makosa yangu yote. Hebu sema yote.
Yote.
Hebu sema yote.
Yote.
Hebu sema yote.
Yote.
Akagongomelea msalabani. Hebu sema shetani anachokifanya.
Shetani anachokifanya.
Atakuhukumu kwa dhambi ulizozifanya mwaka 2017. Atakuhukumu dhambi uliyofanya Januari. Ataanza kukukumbusha makosa uliyofanya usiku wa leo na mume wako. Soma tena kwamba tunahesabiwa haki. Hebu sema haki bure. Nilisimama sasa mahakamani, nilikuwa labda nife, lakini sasa akainuka. Hebu sema akainuka wakili. Hebu sema wakili.
Wakili.
Hebu sema wakili.
Wakili.
Mwanasheria mkuu ambao ni Yesu akasema, huyu Freddy Shirima nimeshamsamehe dhambi zake tena, huyu haruhusi kufa na dhambi tena. Piga Yesu makofi.
Amen.
Unajua vitu tunavyozungumza hapo unaweza kufikiri vitu rahisi. Siku ya hukumu unaenda mahakamani unasimama hivi. Wanakusomea, wanakuletea majadala yako, wanakuletea makosa yako yote wanayajaza. Ndicho shetani anachokifanya. Anakukumbusha vitu ambavyo umevifanya baada ya kuokoka.
Ndio maana tunawaambia jamani, watu mkishaokoka muende Bible study mjifunze neno. Ukishaokoka hudhuria mikesha. Ukishaokoka uwe mtu wa maombi. Ukishaokoka usikose ibada ya Jumapili. Soma basi.
Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Ngoja nikufafanulie vizuri. Katika mahakama, hebu sema katika mahakama.
Katika mahakama.
Jambo kama hilo haliwezekani kabisa kwa mshtakiwa. Kwa nini? Huyu amezini akisha afe. Shetani anakuhukumu kwa sababu ya uovu uliofanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu sema mahakamani hilo haliwezekani nini? Hebu fikiri mfano wa mahakama ya uamuzi wake. Askari au kiongozi wa mashtaka na hakimu. Waamuzi wamempata mshtakiwa na hatia. Mshtakiwa anasimama, hebu sema kitunduni.
Tunduni.
Unajua kwenye mimbari ile ya mahakama, si jamani?
Ndio.
Akiwa amehukumiwa baadaye, hebu sema baadaye, mahakama inatangaza kuwa mshtakiwa amekosa, lazima aadhibiwe na kulipa gharama.
Baadaye.
Hebu sema kulipa gharama.
Kulipa gharama.
Ndugu, ngoja nikueleze wewe unanitazama pale. Sikuletee maoni. Mimi siko hapa kufundisha maoni. Unajua watu wamefanya injili ni maoni. Hii hapa sikufundishi maoni au ujumbe fulani tu kusisimua, no, na kufundisha kitu ambacho Yesu alifanya. Kwa kuwa sasa umeokoka. Hebu sema umeokoka.
Umeokoka.
Hebu sema umeokoka.
Umeokoka.
Lazima ujue kwamba umefutiwa mashtaka yako yote. Piga Yesu makofi.
Yote. Amen.
Soma pale vizuri.
Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake.
Tunahesabiwa haki nini?
Bure.
Tunahesabiwa haki kama aliomba kufanyiwa haki mahakamani nzima, angelishekelea pasipo kuamini ombi la mshtakiwa.
Bure.
Ombi la nini?
Mshtakiwa.
Wengine kwamba huyu amefanya kosa kubwa sana, haruhusiwi. Neema amefanya kosa gani?
Kubwa.
Huyu haruhusiwi tena. Haleluya. Sasa sehemu tofauti, mwenye dhambi amesimama mbele ya hakimu mkuu wa wote, mshtakiwa ambaye ni shetani, safu ya malaika watakatifu wenye kung'aa wanatazama mwenye dhambi, anajua makosa yake. Ni lazima hakimu wa ulimwengu wote atende haki. Hebu sema atende haki. Hapo wakili wa mwenye dhambi Yesu anaingia mahakamani na kubisha kwa mshtakiwa, yuko wapi ushahidi wako?
Atende haki.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Mwambie jirani yako hakuna tena ushahidi.
Hakuna tena ushahidi.
Mwambie jirani yako shetani hana tena ushahidi.
Shetani hana tena ushahidi wangu.
Hana tena nini?
Ushahidi wangu
Yesu anasema kwamba uko wapi ushahidi wako shetani?
haupo.
Una uhakika? Mwambie jirani yako una uhakika?
Yes.
Ushahidi wa dhambi zetu uliharibiwa. Hebu sema uliharibiwa.
Uliharibiwa.
Sema uliharibiwa.
Uliharibiwa.
Ushahidi wa dhambi zetu uliharibiwa Kristo alipokusanya akaubeba mwenyewe na kupeleka Kalvari. Kuna watu wanaimba wimbo Yesu Kristo ameshinda Kalvari, kaja kututoa mizigo.
Amen.
Hebu sema mizigo.
Mizigo.
Mizigo, hebu sema mizigo ya dhambi.
Mizigo ya dhambi.
Hapo aliubeba moyoni na mikononi mwake mwenyewe na kuingia nao kwenye moto wa hukumu wa Mungu ambao uliweka mlimani Kalvari. Hebu sema Kalvari.
Kalvari.
Kusema ukweli, kabla tujaokoka tungekufa na dhambi, tungeenda kwenye moto wa milele, si ndio jamani? Lakini baada ya Yesu, hebu sema baada ya Yesu kufa.
Baada ya Yesu kufa.
Kwa Wakolosai 2:13 mpaka 10. Naomba jamani, sio mafundisho ya kawaida haya. Sio mafundisho ya nini? Sio mafundisho ya kwa, naomba usome pale. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13 na 14. Soma shap pale.